Zako tunanyenyekea. Wewe ndio Mungu mkuu uliyetuumba. Haikutosha Mungu ukatuokoa, umetufanya kuwa wana wala sio watumwa. Tunakuabudu, tunakutukuza, tuko tayari kusikia kutoka kwako.
Amina. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii, lakini pia kipekee sana namshukuru baba yetu askofu, mchungaji wetu kiongozi, pamoja na mama. Nashukuru sana. Asante. Nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii. Mama na baba, asante sana. Na niseme kabla sijaendelea, kanisa linakuwa, wageni wanaongezeka kila siku, na mimi ni mmoja wa wahubiri ambaye naheshimu sana mke wangu. Naomba nimlete kwenu mke wangu tafadhali. Wajua kwamba mhubiri huyu kaoa. Jamani, mimi mhubiri nimeoa. Mke wangu atasema tu, hata kama akisema ubarikiwe inatosha.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Tarajia tu kupokea kitu kutoka kwa Bwana.
Asante sana. Asante sana. Wana mambo yao hao. Wakinuna hao kuna vitu havitokeaji. Unaweza ukashangaa wanahubiri kama anajihubiri mwenyewe. Lakini wakitabasamu basi Yesu Kristo anatembea na uwezo wake. Anahudumia kundi lake salama. Kama hujakwazika basi mshukuru Mungu pamoja na mimi, ukipiga hata makofi kwa Bwana aliye hai. Kama umekwazika ndugu yangu ni rehemu tu. Maana wahubiri ndio tunatofautiana hivyo. Naomba unirehemu ndugu yangu, na Mungu akinipa neema nikipanda tena nitamleta tena hivyo hivyo. Naomba pia uzoeane na mimi. Uzoeane hivyo, tuchukuliane hali. Jamani, amina. Tumekuwa na somo, tumekuwa tunaendelea nalo, Roho Mtakatifu amekuwa akitufundisha. Na lile somo nilikuwa tunaongea kwa habari ya nguvu ya madhabahu. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya walioongoza ibada tangu Sunday school. Maana tuna muda wa kutosha leo. Kwa kweli hapa ni chereko na neema katika jina la Yesu Kristo. Ule muda wa kutoka ule muda sitazidisha. Ila nitatumia neema ambayo Bwana amenipatia kububujika na kusosomola mapishi ambayo Bwana ameyapika katika jina la Yesu Kristo. Jamani, amina. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza somo linasema nguvu ya madhabahu. Siwezi kurudia hata kidogo, naomba tu niseme kile ambacho Bwana Yesu amenipatia niseme kwa leo. Ni mambo mengi, lakini niseme ili tuende na wote. Maana nikianza kurudia kuna wengine nitawaacha kwa mujibu wa majukumu na kazi na huduma hatukuwa nao, kama hivyo wanaume walisafiri, unaona. Kwa hiyo siwezi kuanza mwanzo pale, lakini unaweza ukawa mzalendo ukatafuta mahubiri hayo, ukaona watu wa IT wakakupa wakakusaidia. Na bado Bwana ni mwema. Naomba labda niseme tu kitu cha leo, utaandika title, bado tuko kwenye nguvu ya madhabahu, ila sitaki kuchanganya. Kwenye mabano nataka uandike, na leo naongea tafsiri nyingine ya madhabahu. Leo naongea tafsiri nyingine ya madhabahu ambayo kichwa cha ujumbe ungeweza kuandika kikakutosha, ili nisikuchanganye na somo la juzi na Ijumaa na vitu kama hivyo. Ungeweza kuandika madhabahu ya kiungu inatoa jina jipya. Ndio nazungumza. Kwa hiyo hutaki madhabahu, unaandika tu jina jipya au nguvu ya jina jipya, ndio nitasema leo. Kwa hiyo ambao tumeendelea nao, nataka nizungumze leo madhabahu ni nini, wala usipate shida. Tutatoka pale alafu ndio tutaendelea. Kwa maneno mepesi kabisa, madhabahu ni mahala ambako Mungu anaachilia au anatoa jina jipya kwa huyo mwabudu au huyo muumini ambaye amejisogeza au ameandamana na hiyo madhabahu.
Kwa tafsiri nyepesi, ili nisifungwe na mimi usinifunge kurudi nyuma nilikotoka, tujue madhabahu ni nini unapoandika leo. Madhabahu ni nini? Kasema madhabahu ni mahala maalum sana ambapo Mungu anaachilia, anaumba, anatoa, anatengeneza jina jipya kwa muumini au kwa mtu aliandamana au aliyopo kwa hiyo madhabahu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niende na mimi taratibu kabisa na utaelewa, na mwisho wa siku Bwana atatubariki. Wakati natafuta kaujumbe kamifano kwa kujazia tafsiri yangu hii ambayo Bwana amenipa niseme na wewe. Bwana akanisaidia kwenye ile shukurani pale ya mzee wetu, katibu wetu makamu mzee Gachu. Unaona naye amepewa jina jipya, ni madhabahu. Unasikia ile maneno anasema mke wake, naye alisema na mke wake anasema, sema za kweli sidhani kama huyu baba anastahili, ila Bwana amemstahilisha. Maana nyingine, huyu baba amepewa tu hilo jina jipya la si mambo gani huko ya Global Award katika wafanyakazi 10,000 duniani kote. Alafu sio nini, Mwafrika ngozi nyeusi, Mtanzania peke yake, sio kutokea Masaki wala sio wapi, kutokea Mbagala. Madhabahu inaweza na inaweza na ina nguvu ya kukupa jina jipya. Jamani, amina. Narudia tena, madhabahu hii inaweza, ina nguvu ya kukupa jina jipya. Jamani, amina. Aha, nini maana ya jina jipya? Twende taratibu kabisa leo. Nasikia naomba upako wa kuwa mwalimu hapa. Madhabahu ina nguvu, inatoa jina jipya. Nini maana ya jina jipya? Kabla ile tafsiri, naomba unirehemu nikupatie maandiko kadha wa kadha yatakayotusaidia au kutuongoza kwenye muktadha wa somo letu kwa leo. Naomba utaandika kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa kwanza. Mithali 22 mstari wa kwanza. Alafu utaandika tena kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wa 17. Ufunuo sura ya pili mstari wa 17. Nianze na Mithali alafu twende kwenye Agano Jipya. Mithali 22:1 Biblia inasema, heri kuchagua jina jipya, jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Narudia tena, heri kuchagua jina jema au jina jipya kuliko nini? Kuliko fedha na dhahabu. Naomba niongeze kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wa 17, alafu tutamalizia kwa ndugu yetu Isaya. Kama umefika pale mchungaji, kama una maiki okay, hakuna, acha nisome mwenyewe pale, alafu tutasoma na Isaya 62 mstari wake wa pili mpaka wa 4. Kitabu cha Ufunuo kama ulivyoandikwa na Mtume Yohana. Kitabu cha Ufunuo kama kilivyoandikwa na Mtume Yohana sura yake ya pili. Nifuatilie vizuri, Bwana atatuhudumia, Bwana ataniponya, atakuponya. 2:17 Biblia inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Sitazungumza ile mambo leo, nataka pale tu kule mwisho hii pale CBC, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye atakayelipokea. Hamna mtu atajua. Hiyo Yohana alikuwa anasema kwa habari ya jina jipya na ile jiwe, anamaanisha ya kwamba kwa Biblia mafafanuzi na kiteolojia inasema ni kwa habari ya faraja ya watakatifu watakapokuwa wamefika kwenye ule mji. Lakini hata tungalipo duniani, Mungu anatupa faraja, Mungu anatupa faraja, anaturuzukia, anatupa baraka kwa sababu ya tabia, karakta, jina jipya kwenye jiwe ambalo hakuna mtu atalijua ila yeye atakayelipokea. Kitabu cha Isaya 62, kitabu cha Isaya tumalize pale, alafu twende kwenye mafafanuzi nini maana ya jina jipya. Isaya 62, naomba nisome mstari wake ule wa pili mpaka wa 4. Biblia inasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Kama kule hakuna atakayejua ila Bwana Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba. Hefsiba maana yake namfurahia. Hefsiba maana yake namfurahia. Hautaitwa bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako itaitwa Beula. Beula maana yake ameolewa. Nchi yako itazaa matunda, itakuwa mama. Biblia inasema mwanamke huyo atakuwa ni kama nini? Kama mzabibu zao. Kama kwa hiyo akisema nchi yako itaolewa, anazungumza kwa habari ya matunda, kwa habari ya mazao, kwa habari ya watoto, kwa habari ya vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome wote mstari wa pili, pale ndio tumekaa na ujumbe wetu, jina jipya. Naomba kufuatana na mimi hapa kwa imani na vitu vitatokea. Sema, na mataifa wataiona haki yangu. Jirani yako asemi, achana naye. Narudia tena, na mataifa wataiona haki yangu, na wafalme watauona utukufu wako, nami nitaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Tumalizie pale, nami nitaitwa jina jipya, nami nitaitwa jina jipya. Sasa sijui wewe unataka vipi kwa maisha yako. Ningekuwa na karatasi nimegawa, ningekwambia andika majina ambayo unatamani uitwe ukiwa unatembea nyumbani kwako, ukiwa umekaa mtaani kwako, ukiwa kule kazini kwako, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye huduma yako, ukiwa unaingia na kutoka. Andika majina unayotamani watu wakuite, unayotamani dunia ikuite. Andika majina yako, alafu mwambie Bwana, nataka haya, kweli utanipa jina jipya. Natamani haya yawe majina yangu kuanzia leo. Jamani, amina. Sasa nini maana ya jina jipya? Somo inasema madhabahu ina nguvu ya kukupa jina jipya. Madhabahu ni nini? Tukasema ni mahala maalum sana ambapo Mungu anaachilia, anaumba, anatengeneza, anatoa jina jipya kwa mtu au mwabudu au mwamini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa tafsiri ya kwanza, maana ya jina jipya. Jina jipya ni nini? Namba moja, jina jipya, tafsiri ya kwanza ni maana ya historia mpya. Historia mpya inamaanisha jina jipya. Bwana asifiwe sana. Kila mtu hapa ana historia yake. Huenda wengine wana historia safi sana, wana historia zinapendeza, wana historia zinafaa, wana historia tamu, lakini Bwana aliponiambia unapokwenda kwenye madhabahu yangu leo, kawatangazie watoto wangu ya kwamba ni wakati wa mimi kubadilisha historia za maisha yao, historia za maisha yao, historia za huduma zao, historia za biashara zao, historia za kazi zao, historia za ndoa zao. Huenda wamekuita jina lako la historia, ulikuwa mwanamke usiyefaa. Paulo anasema kwenye Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 12 na 13, Paulo anasema ijapokuwa historia yangu ni mbaya sana, hapo mwanzo nilikuwa sifai, lakini Bwana alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na mmoja wao ni mimi. Leo na historia mpya, sikuwa miongoni kwa watume, lakini ni miongoni mwao leo. Mungu akabadilishe historia yako. Hata wanaokujua ya kwamba umechoka, wako wanaokujua wenye umaomba, wako wanaokujua hauna mbele wala nyuma, wako wanaokujua walichoka mbaya, na kuombea Jumapili ya leo kwenye madhabahu hii ambayo Bwana yupo, akabadilishe historia yako, akabadilishe historia yako. Jamani, amina. Historia, historia. Kuna watu wamebakia na historia yako mbaya. Yesu kaniambia ni wakati wa kanisa langu kutembea kwa historia mpya. Achana na ya kale, achana na mambo.
Usipoelewa hili, shetani anaweza akakuonea sana. Yesu hajaangalia na haangaliagi nyuma jana yako. Yesu ameshika kwenye mkono wake historia yako mpya, ameshika jina lako jipya, ameshika historia yako. Jamani amina, jamani amina, jamani amina. Nani alikuwa anajua Mariamu? Nikifika hapa naweza kuanza kwa kukumbuka wote. Nani alimjua Mariamu? Kabinti fulani kalikokuwa kameposwa, huenda kalikuwa kamechoka sana, kalikuwa kana mbele wala nyuma. Nachokijua kimoja, kalikuwa kamejitunza. Walikuwepo wanawake wengi ambao walikuwa mabikira katika mji wa Galilaya. Yesu angeweza kuwachagua hao, lakini Bwana akachagua kubadilisha historia ya Maria. Yesu leo amechagua kubadilisha historia ya mama wa Mbagala. Yesu leo amechagua kubadilisha historia ya mama wa Mbagala. Yesu leo ameniambia nataka badilisha historia za watoto wao, historia za wana wao, historia za vizazi vyao. Jamani, amina, amina, amina. Haleluya. Sahau vile walikuona jana, sahau vile walikuita leo asubuhi, sahau ile picha uliangalia kwenye kioo. Natamani Mungu akupatie kioo kipya, alafu mwambie Yesu, mimi wa historia mpya leo. Hata kama hujaingia na pesa, hata kama Tigo Pesa haina, hata kama una kwa akaunti, hata kama una na kujua, oh, jiangalie kwa upya kwa kioo, ambie Baba, naiona historia mpya kwangu, naiona historia ya huzuni inaondoka, historia ya mateso inaondoka, naiona jina jipya, naiona historia mpya. Nani alijua kwa habari ya Daudi, kijana mnyonge, mchunga kondoo, aliyepeleka chakula kwa kaka zake? Hakuna aliyejua kwamba atakuwa mfalme, ataua Goliathi, na historia ikabadilishwa. Aliingia kwenye uwanda, ile Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wake wa 30 na kuendelea chini. Wakati ameingia kwenye uwanda, ameingia na historia kama mjinga, ameingia na historia kama mpuuzi, ameingia na historia hamna anayemjua. Anawaambia ile jitu ni nani kule? Anawaambia yule ni Goliathi, anatukana nchi yetu, anatukana jeshi la Bwana. Anawaambia atakayemua yule atafanywa nini? Anaambia acha ujinga. Kakake akasikia Eliabu, akamwambia najua wewe ni mtu wa hila, ondoka hapa, nenda kule kwa baba, umeshaleta mikate, historia yako imeishia hapa. Daudi akamwambia hauelewi, natembea na Jehova anayebeba historia. Leo historia itaandikwa, dunia itajua kijana mdogo ataua baba, ataleta heshima kwa taifa la Israeli. Na kuombea Baba, badilisha historia yako, leta heshima kwa ukoo wako. Haleluya, haleluya. Nani alijua maskini yatima Esta Hadasa aliinuka kwenye majivu, hata anaingizwa kwa mfalme, anasema huyu ombaomba anatafuta nini? Hawakujua Yesu ameshika jina jipya kwa Esta. Wanasema unanuka moshi, maana alikuwa mtu wa jiko, unanuka moshi, hakuwaipikia gesi Esta. Oh, Yesu aliona majira, ananiambia kanisa, haya ni majira yako, historia yako naiona Bwana naiandika upya. Lesa pakaka, Yesu iandike upya historia yako. Jamani, amina. Nani alijua kwa habari ya mwanamke Moabu? Oh my God. Nishia mwanamke Moabu. Nani alijua kwa habari ya mwanamke Moabu? Mwanamke hana Mungu, hana Mungu wa kwao paganini. Nani alijua? Biblia inasema akamwambia Naomi, naomba twende wote. Nani alijua Yesu atazaliwa alafu atapitia kwa Moabi, kwa wapagani, alafu anazaliwa? Naiona historia ya Mbagala, naiona historia ya madhabahu, naiona historia ya nyumba yako inaandikwa upya. Siwezi kukudharau. Napokuangalia namuona Bwana anayeweza andika historia mpya. Hata kama nakujua Elia, historia yako sikujui. Hata kama nakujua upi, historia yako sijui. Ameshika Jehova, anaiandika upya.
Uwepo leo kwa madhabahu, alafu anahubiri kwa watakatifu wana heshima namna hii. Historia yako Yesu ataibadilisha. Usiangalie baba yako yukoje, mama yako yukoje, kijijini kwenu achana nako, sahau kijijini kwenu. Angalia Yesu mwenye mji mkubwa, angalia Bwana wa mabwana. Oh, jina jipya ina maana ya pili ya kwamba ni hatima yako. Jina ni hatima, hatima yako. Kila mtu amezaliwa na hatima yake. Kila mtu amezaliwa, hakuna aliyekuja sindikiza hapa, hakuna aliyekuja kusindikiza mwenzake. Kila mtu kwenye hatima, maana yake kusudi la Mungu kwa maisha yako. Wewe si kopi, wewe ni original. Wewe sio mfuko wa karatasi, wewe ni mtoto wa Jehova. Petro anaandika kwa kanisa lililotawanyika, anawaambia enyi watoto mpendwao, natamani mwelewe ya kwamba nyinyi ni uzao mteule, ni uzao mteule unaopendwa na Bwana, taifa takatifu. Oh, jina jipya ikiwa na maana hatima yako, hatima kubwa, hatima ya baraka, hatima ya neema, hatima ya miujiza. Jamani, amina. Mungu akisema nakupa jina jipya, anabadilisha hatima, hatima yako anabadilisha. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Kutoka carpenter wa mbao Yusufu mpaka kuwa sasa, sio baba yake, sio baba yake, lakini watu wanajua na sisi tunajua alimlea Yesu kutoka carpenter. Nini unafanya kinakuzuia? Usiangalie ndani ya box. Toa macho yako leo alafu angalia nje ya box. Mwangalie Mungu mkubwa ambaye anakaa kwa hii madhabahu. Mungu mkubwa ambaye anaweza akatoa mtu Mbagala, anaweza akachuja wa South Africa, anaweza akachuja wa Ghana, akachuja wa Kongo, alafu akachukua kajamaa kutoka Mbagala akampeleka kwenye Global Awards. Aisha, mmenitia moyo leo. Nini maana yake? Mungu anaweza badilisha hatima yako. Yesu akisema madhabahu ina uwezo wa kukupa jina jipya, maana yake madhabahu ina uwezo wa kukusaidia ukafika unapotakiwa wewe ufike kwenye hatima yako. Jamani, amina. Jina jipya ni hatima, kusudi lako. Haijalishi muda umeenda kiasi gani. Tuna nguvu, agano letu ni kuu zaidi ya la kwanza. Jamani, amina. Jamani, amina. Tuna mji udumuo. Wakina Ibrahimu waliota, leo tunaweza kuona. Sisi tunajua tumepewa roho wa Bwana, tunaishi kwenye maagano. Sisi sio yatima. Anasema siwachi peke yenu. Hayo ni maagano, nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Sitakuacha wanangu, iwe Mbagala, iwe ukitoka Kiburugwa, iwe unakacha Mtema, maagano la Bwana, nitakuwa na wewe, nitakutunza, nitakulinda, nitakulisha, nitakunywesha, nitatunza wanao, nitatunza wajukuu zako hata kizazi cha tatu. Hiyo ni agano. Madhabahu ikisema nakupa jina jipya, inakwambia nitatamia agano, nitatunza agano, nitashika agano, nitasimamia agano. Hata waje wanga, waje wachawi, hakuna anayeweza vunja agano lako na Bwana. Jamani, amina. Haleluya kanisa. Jina jipya. Nini maana ya jina jipya? Naenda haraka ili ukapate kupata muda wa kuomba. Jina jipya ni kibali cha kiungu kwa maisha yako. Kisikia unasema Mungu anakupa au madhabahu ina uwezo wa kukupa jina jipya, ni kibali. Nisikie nikwambie mfano rahisi sana. Hapa nakupa mfano wa mimi unielewe kabla sijakuja kwenye maandiko. Jina jipya ni kibali. Mimi ni mshirika wa Mbagala. Mimi ni mchungaji msaidizi wa Mbagala. Sio tu mchungaji, mchungaji msaidizi wa nani? Baba Askofu Dr. Magnus Mwiche, unanisikia vizuri? Kwa kuna mahala mtakwenda, ni hata wewe simekutokea mbali na uchungaji, wewe ushagaenda kijijini, umeenda kwenda wapi, Tunduma, Mbeya, wote ulikokwenda kwenu, ulipofika ukataja natoka kwa Askofu Mwiche, wakaambia kaa mbele.
Ulikuwa una upako, ni jina. Come on. Ulifunga 8 kavu, jina tu, kibali. Mungu akikupa jina jipya na maana anakupatia kibali. Anakupatia kibali. Aliye na kibali, sikia. Ndio tukialikwa harusini kwa mfano, sitaonyesha kadi unapita, nitakupa kuingia. Utanielewa sasa. Aliye na kibali hahitaji kadi. Ndio nakuombea kwa jina la Yesu. Hahitaji kadi. Kuna mwanamke na mwanaume hapa, tuache tu. Hata kama mzee anachangiaga na mama asichangie, alafu aibuke. Kuna mwanamke na mwanaume wa kwanza kumzuia mzee, mchango wenu na mama mjatoa kibali, jina lake tu. Anapita baba, ingia ingia paka na mpenda keki ya onja, hajaomba na keki. Jina jipya, kibali. Mungu akupe kibali, akupe kibali. Unapoingia kwa mume wako upate kibali. Maana ya jina jipya, ashangae aseme mama, nini kimetokea? Akwambie nakupenda tena, mpaka ushtuke. Mume wangu nataka kufa au anaumwa? Maana hujasikia hiyo jina nakupenda miaka na miaka. Mungu akurudishie kibali kama malkia wa nyumba, akurudishie kibali kama mama wa nyumba, akubalishie, akupe kibali. Haleluya, akupe kibali jamani, amina. Hapa sinikae kidogo. Akisema nakupa jina jipya, anakupa kibali, anakupa utambulisho maalum, special utambulisho maalum. Niliongea hata wote praise wa dada wote wasuke mabutu, wote wasuke mabutu, mmoja au wawili wao watapewa utambulisho maalum, alafu wote waimbe nyimbo moja. Kuna mmoja wao atapewa utambulisho maalum. Hata asiseme kanisa simama juu piga makofi, tutasimama wenyewe na tutapiga makofi. Nini utambulisho maalum? Inaweza ikawa ni sauti yake, inaweza ikawa ni vyovyote vile, lakini kibali ni utambulisho maalum. Mungu akisema, wakati Isaya anaiombea Sayuni akasema, naona Bwana wako anakupa jina jipya atakalolitaja mwenyewe. Alikuwa anamwambia na anasema leo kwa kanisa la Mbagala, anaambia nakupa utambulisho maalum ambao utakwenda, wengine watakataliwa kuuziwa kama ni nyanya, wewe utafika unasema pisha pisha, we mama, mama mwenye kitenge cha bluu, sogea nikupimie. Mungu akupe utambulisho maalum. Usikae sana kwenye foleni, usikae sana kwenye mateso. Bwana akuchomoe, akulete kwa nafasi. Bwana akuchomoe, akulete kwa mlango. Bwana akuchomoe, akulete kwa geti. Jamani, amina. Sipendi kauli moja. Nasema yule katoka na sisi tuko kwenye foleni. Hamna foleni. Yesu nitoe kwenye foleni kwa jina la Yesu. Unaniwekaje kwenye foleni? Biblia imeandika. Imeandika. Unajua kwaje kwenye foleni? Wameanza wale kujenga, wale wameanza kununua kiwanja. Sisi tuko kwenye foleni. Mungu akuchomoe, akuweke mbele, akuweke mbele. Haleluya. Wakitajwa wenye viwanja na wewe uinuke. Wakitajwa waliojenga, akupe utambulisho ulio maalum. Jamani, amina. Haleluya. Tambulisho maalum. Nasimama wanawake wengi wako Ubungo wanaenda kwenye kongamano lao Dodoma. Nasema nyie wanne, nyie wanne, nyie wanne, kama mna kismati sio kismati. Utambulisho maalum sisi, utambulisho maalum. Ujue jina jipya liko juu yako, utambulisho wa Bwana. Jamani, amina. Asema wewe kijana, naomba njoo hapa, utambulisho maalum. Yesu akupe utambulisho maalum. Ni wafanyabiashara, mkienda kuchukua mizigo yenu kwa Wahindi, wako pale wa jamaa na Wakinga na Wakinga. Ukitokea Mkinga wa Mbagala, wewe mshati la blue, wewe Mkinga na wewe, sogea mbele. Utoke mbele kwa jina la Yesu. Bwana kuchomoe kwenye foleni. Jamani, amina. Jamani, amina. Mithali 6 nasema umetegwa kwa maneno yako. Sio kile kitu cha kuongea, hata kama ulikisikia naongea nawe, sio cha kuongea. Sikiliza Yesu anaongea nini jamani, amina. Yesu anaongea nini ndio unasema? Utambulisho maalum. Mungu akatunze kibali chako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina jipya maana yake ni nini? Jina jipya maana yake ni heshima. Haleluya. Madhabahu ina nguvu ya kukupa heshima. Hii madhabahu ina nguvu ya kukupa heshima. Oh, haleluya. Haleluya. Si nimetokea Mbagala. Sasa hata wakitaja wana kama wakurugenzi wa TAG taifa, kwa mimi natokea pale. Si kwamba na upako sana. Kuna watu wana makanisa na wana huduma, wanafanya huduma vizuri ya kasipeta kuliko Gregory. Shida ni nini? Madhabahu. Shida ni madhabahu. Jamani, amina. Shida ni madhabahu. Kwa ndio maana unasikia wazee wanasemaga, sasa hatuna muda wa kukwambia, ila tunakwambia ukweli. Unavyojichanganya kwenye madhabahu nyingi, Yesu anashindwa kusema, sasa nampa jina gani? Sasa namsaidiaje? Sasa mara huko huku, yani bendera yako inasoma, utambulisho wapi? Mungu akupagi rangi 200, Mungu anakupa rangi moja ufanane nao. Mungu akupi wa baba 10, anakupa baba mmoja na mama mmoja pale, ufanane nao. Mafuta yao yatembee kwako, neema yao itembee kwako, kibali chao kitembee kwako. Hawezi ukapewa vibali vya wazazi 300. Amna hiyo kitu jamani, amina. Jina jipya maana yake ni heshima. Heshima. Nani asiyetaka heshima duniani? Hata mtoto mdogo ukimdharau anajua. Mtoto mdogo tu ukimdharau anasema kimoyomoyo, sina nguvu, ila siku moja nikikua au nikinunua gari, kama utakuta mtoto mtukutu ana neno hajafundishwa, nikinunua gari nitamgonga huyo. Hapendi kudharauliwa. Jina jipya maana yake heshima. Mungu arudishe heshima yako. Mungu akurudishie heshima yako. Yes. Nianze na huyu jamaa. Nianze na huyu jamaa wa Yusufu kwenye Mwanzo 41 mstari wa 42 mpaka 43. Huyu Yusufu naye. Yusufu Mungu anampa jina jipya. Watu walimpa majina, sikia, ndugu zake walimuona mbea. Hivi unajua hiyo? Yusufu akitokea hivi, mbea, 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 wewe, mbea, wewe, bwana ndoto mbea. Walichompiga dili ya kuuza umbea, yani kwamba yuko karibu na baba. Wajua mtoto aliye karibu na baba, wengine mkitokea unajua katushtakia huyo. Katuchoma, katuchoma. Kumbe anaongea mambo yake na baba yake. Ndugu zake walijua Yusufu mbea. Wakati mwingine wana mawenge wanamuona Yusufu kama bidhaa. Wakapiga bei kwa Waishmaeli. Sikia Yusufu, unaona majina? Unaona majina? Huku mbea, bwana ndoto. Wakapiga bei. Yusufu akachukuliwa kwenye kisima, akaenda mpaka kwa Potifa. Angalia kwa Potifa, Yusufu anamuona house boy. Unaona majina? Wewe sio kawaida. Wewe sio kawaida. Kuna maisha tunapitia. Kuna maisha tunapita. Na mpangaji wangu, leo mimi mpangaji wako, kesho utajenga ya kwangu. Majina unayopitia leo yasikuvunje moyo. Yesu analo jina jipya. Yesu ana heshima yako. Jamani, amina, kanisa la Mbagala. Yesu ana heshima yako. Nikifika hapa, sawa, niite mpangaji wako. Sawa. Yusufu aliona bidhaa, waliona mbea, waliona houseboy. Yusufu sawa, lakini baba atanipa jina jipya. Anaenda wewe houseboy, sawa. Huku na huko Yusufu anapewa jina jingine, sila sita, mbakaji. Yusufu haina shida, mimi na jina langu jipya. Mbakaji kataa kunibaka. Yusufu anapewa jina sila saba, mfungwa yuko jela. Mwaka wa 3, mwaka wa 7, kakaa jela miaka 12. Yusufu yuko jela. Yusufu yuko jela. Mungu anajua heshima yake ninayo mimi. Oh, kuna baadhi ya ndugu hawaelewi, baadhi ya ukoo wako hawaelewi. Madhabahu inaelewa. Yesu wa madhabahu anaelewa. Mtu wa makala sio mtu wa kawaida. Heshima yako inakuja, heshima yako inakuja. Anza kupokea kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanzo 41, Firauni kaota ndoto. Sijui Mungu akupe heshima yako.
Akupe heshima kwenye ndoa yako. Wanasema yule mwanamke yule, yule mwanamke yule, kanga zake tano, kanga zake tano. Wanaijua ile moja, tumshukuru Mungu siku zote. Ya pili, Bwana yu pamoja nasi. Ya nne, tuseme nini juu ya haya? Wanazijua na maandiko yake, hawakujui historia yako, hawajui heshima yako, hawajui Mungu wako, hawamjui Mungu wako, hawajui Mungu wa madhabahu. Jamani, amina. Heshima yako ikujie kwa jina la Yesu aliye hai. Jina jipya. Jamani, amina. Jina jipya ni nini? Jina jipya. Asijaongea kwa Yesu kidogo, acha niguse kwa Yesu. Sababu sasa Agano la Kale afu jipya sijagusa. Hii sikuandika tu tusome. Luka 19:35. Kama Yesu alipewa heshima, mchungaji wetu ana heshima. Kwa nini tusiwe na heshima jamani? Amina. Biblia inasema Yesu akapanda kwenye punda wake. Hakuomba nitandikieni. Heshima wakati wake ukifika wakutandikie kwa jina la Yesu aliye hai. Akapanda punda. Sawa, alikuwa anatimiza unabii kwa kina Mika na kina Zakaria kule 9:9, lakini anapanda punda. Mbarikiwe, mbarikiwa huyo, mbarikiwa. Yuko kwenye punda mwanamume. Kikikikikiki, kikikikikiki. Yuko kwenye punda, anatembea kwenye punda wake, anatembea. Wanaimba nyimbo, wakuimbie nyimbo kama walizoimba kwa Daudi baada ya kuua Goliati. Wakasema yule kaua kidogo, huyo kaua mengi. Wakuimbie nyimbo mawifi zako, wakuimbie nyimbo mashangazi, wakuimbie nyimbo wachumba, wakuimbie nyimbo majirani walikuwa wanapiga vijembe, wakuimbie nyimbo za heshima, waseme mteule anarudi, nyamazeni, yule sio mama wa dagaa tena, maisha yake bwana wake akamtokea huko Mbagala. Kuna nini jamani? Jamani, amina. Heshima, heshima, heshima ya mume wako, hata kama wewe, hata kwa kuwa wewe uko hapa, uko hapa, wewe uko hapa, mume wako ni mali ya Yesu na madhabahu hii, nakwambia kwa jina la Yesu, hata kama hajaokoka, kwa kuwa mke wake uko hapa, kwa kuwa watoto wake mko hapa, Mungu akamkumbuke mume wako, akampe heshima. Amekuwa na anazunguka, wengine wanaheshimishwa, wanapewa vyeo, yeye amekaa pale pale. Madhabahu hii inayotoa watu, madhabahu hii inayoinua watu, Yesu akainua heshima ya mume wako, ili siku moja amtukuze Mungu wa madhabahu. Jamani, amina. Heshima, heshima ni nini? Heshima ni mamlaka. There is authority, there is power. Heshima ni mamlaka. I mean, anaongea jina jipya ni mamlaka, samahani. Jina jipya ni mamlaka. Yesu ametupa mamlaka. Sasa mamlaka haya Mungu akupe neema, unaweza kuandika mamlaka haya sio tu ya juu ya pepo wabaya, pia ya kumiliki na kutawala. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Mamlaka haya ni ya kumiliki na kutawala. Yesu akakupa mamlaka. Napenda ile Mathayo, Yesu anakasimu mamlaka kwa wanafunzi wake na ndio anaachia na kwetu. Ile Mathayo 28 mstari wake wa 18 asema alipofufuka akawatokea, akawaambia mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa mimi. Mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa mimi, na ninawapa. Ukisoma ile Luka 10:19, ukisoma Mathayo 10:1, narudia, ukisoma Luka 10:19, ukisoma Mathayo 10:1, anasema akawaita wale 10, akawaita wale 70, akawaita 12 kwenye Luka, hapa akawaita 70, akasema akawatuma, akaambia nimewapa amri na mamlaka, nimewapa amri na mamlaka. Nisikie, mwenye mamlaka ajadili sana. Nikusaidie kitu kimoja, itakusaidia sana. Mwenye mamlaka, unisikie, mwenye mamlaka kuna wakati anasema neno. Jumapili ya leo nataka ukaseme neno. Mamlaka uko nayo, unasema neno. Wewe nikupe tafsiri. Nianze Agano la Kale, unaposoma Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4. Asante Roho Mtakatifu. Mhubiri 8:4, Mhubiri 8:4, natamani nisome hii. Mhubiri 8:4, Mhubiri 8:4. Simon amefika. Mhubiri 8:4. Mhubiri 8:4.
Mhubiri 8:4. Mwenye mamlaka sio kila wakati anaomba, si utachekwa. Sasa tufundisha hapa siku ile Mama Masinga. Wewe ni traffic, nawaomba jamani, nyie gari. Nawaomba simama hapo. Simameni nawaomba. Katrafiki hata kama kaduchu hivi kafupi. Yaani amemaliza. Alafu mimi napenda kweli, ila sipendi kucheleweshwa. Ile napenda mamlaka yao. Hata msemtrela anasimama mbele yake. Yeye. Alafu ana muda nayo. Anasubiria mengine. Afu kama kanazara, anadharau mamlaka. Yuko kwenye eneo lake la mamlaka. Unaona hapa anasema neno. Kuna wakati mwenye mamlaka anaongea ishara. Hapa sasa nakwambia mwenye mamlaka anaongea neno. Kitabu cha Mhubiri sura yake ya 8 mstari wa 4. Usikae ujue mfalme usipotumia mamlaka unakuwa kama mtumwa. Oho. Nani amefika Mhubiri tusomeane wewe? Si tusomea na kalamu kijamaa. Hamna leo nasikia mambo leo Anania. Yesu wangu. Piga papa, piga papa, ongeza maji. Wengine wasikie, wengine hawana Biblia zao, wengine wameziacha tu kidogo bahati mbaya. Kwa kuwa taratibu Bwana wewe.
Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu.
Akisema anafanyaje? Petro anaandika anasema, nyie ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Jamani, amina. Anasema hapa, ni nani anaweza kumwambia unafanya nini? Neno la mfalme lina nguvu. Ngoja nikupeleke Agano Jipya wewe utanielewa. Unaposoma Luka 7:7, Luka mtakatifu, Luka ni kama ilivyoandikwa Luka mtakatifu, mtume Luka 7:7, Dr. Luka 7:7, Luka 7:7. Hii ni habari ya yule centurion yule akida. Wakati mtumwa wake anaumwa, tunaijua hiyo habari. Wakati mtumwa anaumwa sana, akatuma wazee wa Wayahudi akamwambia, kanitieni Yesu aje kuniponyea mjakazi wangu. Wakati Yesu anakuja na huyo akida anasogea mbele yake, akamwambia mzee, alienda kumlaki, akamwambia mzee, najua maana ya mamlaka. Sikiliza, unahitaji kwenda hapa tuongozane mpaka mbali. Sema neno, mbali inaitika. Twende mpaka shimo la mchanga. Sema neno hapa. Hata kama mume wako yuko Tunduma, leo tutatumia mamlaka kwa jina la Yesu. Waganga wanapata Arabu, tutamleta aliyechukuliwa, wanapata wapi? Madhabahu hii ina nguvu. Madhabahu hii ina nguvu. Tukisema neno linatokea. Tukimuuliza baba, nimwambia baba, mara kwanza tu ulisema ikatokea. Ni mazoezi. Sio unasema ukigoma leo kesho itaitika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mume wangu nimechoka kula ugali mwenyewe. Kila siku nile daku. Ugali naula sana usiku umeshavaa koti. Kwa jina la Yesu. Tatizo lako umekaa tu kwenye kochi. Mimi namsubiri nitafanya nini? Yeye ndio kichwa cha familia na ukoo. Sema neno kwa jina la Yesu aliye hai. Una mamlaka, sema neno leo. Mwambie nakuomba baby. Nakuomba wewe kurudi tule chakula cha moto baba. Mtamuona. Hivi nimesahau nini mama? Mtamuona saa 12. Nimesahau nini? Alafu leo nakaa na ugali. Nimekupikia leo. Kaugali ketu kamtama kale. Yuko pale. Afu mwenye pale baba kaugali. Hemu. Hapana, nitakuwa narudi kila siku saa 12. Wewe hujasema neno. Hujasema neno wewe. Bosi mtukutu, yaani bosi akifika sisi kimya. Wewe unatoka madhabahu ya Mbagala ya wapi? Hii inayojibu kwa moto. Mlete kwenye madhabahu alafu tamka neno. Tuwauni leo, tuwauni, sina mpaka kuchinja mtu wa mtu leo. Leo hatuui, tunatamka neno. Mungu mshughulikie bosi, tunaomba adabu na heshima kwa kanisa. Tunaomba adabu kwa heshima na kanisa. Mimi ni mtoto wa madhabahu. Inakuwaje tena kabosi kenyewe kadogo tu? Kana certificate ndio kametoka juzi chuoni. Akikohoa tu. Ndio abe bosi. Mama mzima unasema abe bosi. Sikukatae usimuite bosi, lakini mpe heshima. Najua wewe ni mama yake mzazi, unaweza kumzaa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kale kadada akafanya. Niko hapa mama yako yule. Mwambie mwanangu nimekuja, unasemaje? Nimeleta faili. Umenihitaji leo mama?
Tunanyanyasa kazini. Tunanyanyasa. Bosi mwenyewe yukoje kama Gregory hata kwenye mkono? Tumlete msalabani. Mwenye mamlaka anasema. Usiposema Yesu anashangaa. Mbona semi? Yesu umeniacha mtumwa. Yesu hajakuacha, sema. Mamlaka, jina jipya ni mamlaka. Hivi anavyoongea Magufuli leo ni sawa na kuongea alipokuwa waziri wa viwanda na kilimo. Leo anaongea. Wakati huko waziri wa kilimo hajawahi kumtumbua mtu. Yeye anapambana na barabara hii kilomita 2342 pale lami, akichomeka lami yenye sentimita 3 kwenda juu, unene 350,000. Hajatumbua mtu sasa hivi yaongei neno lake tu. Kodi umekusanya ngapi? Kodi umekusanya ngapi kodi? Itakiwa tukusanye ngapi kodi TRA? Naona kama hutufai kwa muda huu. Ndio kashaondoka. Anasema neno tu. Haongei. Waziri wa viwanda na biashara, naomba tudiscuss huyu anatufaa tufai. Unavyofanya kazi hivi kodi umezichukuaje? Mzee, alafu usimtanie tayari. Nani uko hapa? Nani uko hapa? Jafet kuanzia leo waziri wa biashara. Sema neno. Sema neno. Sema neno. Jina jipya ni mamlaka. Kanisa limepewa mamlaka. Haujasema neno kwenye mtaa wako. Haujasema neno. Tumekaa ile ibada. Yaani wakilala ndio napumua. Umesema neno, bai nilaze nini? Bai nilaze bro. Unauma wewe. Bai nilaze, bai funge ndio nilale. Si wataenda kufungua bai nyingine huko ndani Kisewe. Mimi namwambia kwa huruma tunakuomba baba. Kesho ni muda wa ibada, natakiwa kulala mapema. Mapema, naomba basi pombe ziuze mwisho saa 3. Ukikataa tutatumiana mamlaka. Hivi ndio kuona kuna msikiti mmoja na ujua jirani kwetu pale. Jamaa kafungua bonge la baa. Jirani kwetu maana yake mitaa huko kwetu. Usiambie mwana kujua kwako kuna baa hapo pale. Wewe sikiliza vitu. Vitu madhabahuni siwezi kudanganya. Jamaa akasema, astaghfirullah. Kaweka msikiti, kaweka baa hapa. Bwana mdogo. Tuone. Leo wanaonesha video. Leo wanaonesha video. Wewe una mamlaka. Hatukomeshi mtu leo. Tunatumia mamlaka tuliyopewa na Baba wa mbinguni aliye hai. Jina jipya maana yake ni mamlaka ya Bwana kwa muumini. Yesu anaondoka anasema, nimepewa mamlaka nami nawapa. Yatumieni mamlaka. Jamani, amina. Sio kutoa pepo tu. Kutoa pepo tu. Mamlaka. Hata ya kuita wateja kwenye biashara. Unasema Baba, sasa naomba waje upepo huu, waje huko kwa jina la Yesu. Kama wao wanafanya tumaulete, kwa nini tusiweze? Wale wanadumba wateja wote waende dukani kwao, alafu mlokole uko pale. Yaani mapito hii amu ya Magufuli, vyuma vya nani? Leo tusema neno, tunawaita wateja, tunaita wateja. Lazima mafungu yapande. Mungu akuongezee baraka, akuongezee faida, na maana madhabahu inapanda. Akikuongezea faida, madhabahu inapanda. Madhabahu imekuwa imeshinyaa kwa sababu na wewe umesinyaa. Mpaka asubuhi mpaka jioni. Hata kama unauza vitumbua, mpaka unajiungisha mwenyewe. Nanunua vinne. Leo tumekataa watoto wa madhabahu ya Muiche. Leo tumekataa, tunasema neno ikatokee, ikatokee, ikatokee. Jamani, amina. Sikupigi stori mwenyewe nishajiungishaga. Nikamwambia kijana wangu lete juisi ya miwa nijiungishe. Ujinga huo mwisho leo kwa jina la Yesu. Eti unajiungisha. Tunamalizia. Naomba simama, siwezi kuendelea. Naomba simama, muda umeisha. Simama. Jina jipya.
Bwana akupe jina jipya. Bwana akupe jina jipya. Bwana abadilishe historia yako leo. Mimi sijui historia yako. Wengine wana historia ngumu, alafu wako kanisani. Leo Mungu abadilishe historia yako leo. Leo Yesu abadilishe historia yako leo. Leo Yesu abadilishe historia yako. Leo Yesu, fungua moyo wako. Yesu hajawahi shindwa. Waimbaji wa praise wametuongoza wakasema miungu mingine ni kazi ya mikono ya wanadamu, ni mawe ya kuchonga, ni dhahabu, wengine ni ng'ombe wanaabudu. Tunakuabudu Jehova usiyebadilika, niko ambaye niko, uliyebadilisha historia za wazee wetu, uliowainua kina Ibrahimu, walikuwa tasa, ukabadilisha historia. Leo hata sisi leo ni uzao wake. Wewe dada, wewe mama, yuko Yesu hii madhabahu. Nimemuona kwa macho, nimemthibitisha. Hata kama hajatenda kwako, aliyetenda kwa wengine, inatupa moyo. Kwetu atatenda, kwetu atatenda, atende kwako leo. Wewe sio tasa, wewe unazaa. Yesu abadilishe historia yako. Wewe sio ombaomba, wewe umebarikiwa. Mungu abadilishe historia yako. Wewe sio mpangaji bora. Bwana akupe kiwanja chako, Bwana akupe nyumba yako. Wewe sio mtu wa kupigwa, ndoa yako imekuwa mateso. Leo Yesu anasema pokea jina jipya Mbagala, pokea jina jipya Mbagala, pokea jina jipya dada.